Wananchi waliovamiwa na tembo katika baadhi ya vijiji vya wilaya ya Meatu wameeleza namna tembo walivyovamia makazi nyakati za usiku na kula vyakula vilivyohifadhiwa.
Lakini hao tembo ilifikia sehemu ilishindikana kabisa kuwatoa. Baadaye tu walishiba wakaondoka.
Mwananchi mmoja alipondwa na nyumba aina hii ya tembo. Bahati nzuri tu yeye alikuwa kwenye kitanda cha nguzo, kitanda cha kienyeji. Sasa akaingia uvunguni, ukuta ukadondokea pale na kifusi chote cha nyumba kikamfunika, lakini watu wa Samaria wema walikuja wakamuokoa.
Kijiji hiki cha Longaloniga pamoja na Matale kuna jumla ya nyumba 18 ambazo zimeathiriwa, lakini katika wilaya kwa ujumla kuna kijiji kingine pia ambacho kinaitwa Mwasengela ambako nyumba 21 ziliathiriwa.
Kamishna mhifadhi wa mamlaka ya kusimamia wanyamapori amekiri tatizo la uvamizi wa tembo kuwa kubwa nchini, huku akiahidi kutoa gunia 2 za mahindi kama pole kwa kaya 50 zilizovamiwa na tembo mkoani Simiyu.
Hatusemi kwamba kwa sababu tumewakuta tusiishi pale. Sisi lazima tuwatawale wanyama, lakini sasa tuwatawale kwa akili kidogo, sababu utakuta nyumba zetu zinajengwa huku, mashamba yetu yanawekwa karibu na mpaka. Maana yake tunawaambia karibuni muonje sasa chakula hiki. Sasa tumepoteza 96 Tanzania kwa kupigwa na tembo. Kwa hiyo tatizo ni kubwa. Wizara ya Maliasili na Utalii sasa inaliangalia upya na kuja na mkakati tofauti.
Awali akiwa katika makao makuu ya pori la akiba la Maswa wilayani Meatu, kamishna wa Kibara alifungua mafunzo ya askari wa wanyamapori yenye lengo la kukabiliana na uhalifu.
Kesi 2000 mahakamani haziendi kwa sababu mkimkuta mtu jinsi ya kuchukua vielelezo ni tatizo, na ukifika mahakamani unafeli kwa sababu hakimu anaangalia vielelezo. Kwa hiyo kozi hii itawafaa, tutawafundisha kama wenzenu walivyowahi kufundishwa, lakini sasa hivi tumeshafundisha watafika watu 250, ni wengi.
Kutoka Meatu mkoani Simiyu, Rema Evans, AzamNews.